Basi tunashukuru tena Mwenyezi Mungu, tunaendelea na mafundisho yetu. Nafikiri leo ni siku ya nne tukiwa nafundisha somo inaitwa Homiletics, na tulisema kwa Kifaransa OMELETIC, na kwa Kiswahili tu jinsi ya kuweza kuhudumia, kuzungumza na watu. Kasema somo hii tumegawa katika sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza tuliongelea kuhusu maana ya jina homiletics. Sehemu ya pili tukasema tunaongea kuhusu aina saba ya ujumbe, message, mahubiri, aina saba ya mahubiri au aina saba ya mafundisho. Na pointi ya tatu tukasema tutaongelea kuhusu mhubiri. Sasa tulishapita pointi ya kwanza tukasema homiletic ni neno linatokana na lugha ya Kiyunani, wanaita omelio au omelia, ikimaanisha kuwa na, kuzungumza na, kuongea na. Na tukasema watu wanaongea na watu ndani ya kanisa ni watu wa aina nne, lakini sisi tukakazia watu tatu. Wanaongea na watu ndani ya kanisa ni kiongozi wa ibada. Wanaongea na watu ndani ya kanisa ni muimbaji. Wanaongea na watu ndani ya kanisa ni mhubiri. Na tukasema Paulo katika Matendo ya Mitume 20:11 akaongea, akaita wazee wote wa Efeso, akaanza kuongea nao kuanzia saa 2 usiku mpaka asubuhi kucha, na hakuna mtu alilala, hakuna mtu alisinzia, hakuna na hakukuwa umeme, ni mishumaa, hakukuwa microphone, ni sauti ya kawaida. Sasa tukajiuliza nini na nini Paulo alifanya aanze kuhubiri saa 2 usiku mpaka asubuhi, hawa watu wasichoke, hawa watu wasisinzie, hawa watu wasilale, hakuna, wanamsikiliza tu. Na ajabu kwa wakati yetu unakuta tu mwimbaji akimbisha nyimbo moja mbili, watu wanachoka. Mhubiri tena ndio usiseme dakika 5 watu wanaanza kuchoka, wanalala, wanatoka nje, wanaenda, unaona wanachoka na wanaboeka. Sasa nini na nini Paulo alifanya kusudi hao watu wasichoke? Na tunataka ujumbe Mungu ametupatia tunapoipelekea watu, watu wasichoke, watu wasilale, watu wasisinzie, waipokee message yote. Sasa tukaeleza kwa undani na sitarudia tena kule, nikakupatia mambo inahitajika. Kitu ya kwanza nikakwambia lazima ujue ujumbe kwa kutaka kuongea na watu. Tunasema tunaenda kuhubiri neno ya Mungu. Kwa hiyo kuna picha ya kiungu, Mungu akupatie neno, na kuna picha ya kibinadamu, mtu adeliver hiyo neno Mungu alimpatia kwa watu wengine. Tulishapita hiyo point. Sasa leo tulishaanza, leo ni siku yetu ya 4, tukiongelea sasa aina saba ya jumbe ya Mungu anapatia watu. Tukaongelea ujumbe wa kwanza, tukasema ni ujumbe wa text. Kwa hiyo text ni kusema sehemu fulani nasoma, kama vile tulikuwa kwa masomo wanakuletea text, hadithi kwamba kulikuwa chui na mbuzi, story inaanza mwanzo mpaka mwisho, kisha wanakuambia uichambue, unaelewa nini, unapata nini. Na ndani ya Biblia kuna mastori kama vile niliwapatia ile story ya Mathayo 17:1 mpaka Yesu akapanda na mitume kwenda kule kwa mlima, akapanda na Yohana, Yakobo na Petro, akabadilika sura kule juu, Musa, Elia wakatokea. Sikufika kutafsiri vile vyote, maana ya Musa, maana ya Elia, na kila kitu pale, hiyo story yote, kila kitu iko na maana. Lazima mtu aanze kuichambua pole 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 pole. Sasa hiyo ndio inaitwa ujumbe wa text, kwamba namtumia mtu text message kwamba niko hapa, nitakuja kesho, nitayarishie kuku hivi na hivi. Text mtu anaisoma yote, anaielewa na anajipanga kulingana na ile message uliweza kumtumia. Hiyo ni aina ya kwanza ya ujumbe. Na ningetaka hii mafundisho tuko nafundisha ya jinsi ya aina ya mahubiri, ningekuwa nataka kila mtu kiisha kufundisha unitumie ujumbe kulingana na hiyo mafundisho. Unitumie hata nilitarajia kimoja kila moja kati yenu. Kuna ule angenitumia ujumbe, Yesu akaingia Yeriko, akakutana na Bartimayo, akaomba, nipate hiyo story na Kuitoa kwa vile iko. Kila andiko iko na ufunuo, iko na maana sahihi kwa undani. Sasa ukianza kuchambua ujumbe utakuwa baraka, utakuwa wa maana, utakuwa wa faida kuliko kushika kaandiko moja. Tuseme kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, unaruka tu, lakini ungesoma text yote mwanzo mpaka mwisho upate kujua ilikuwa naongelea nini, kulikuwa nini, nini, nini. Itakujenga kwanza we mwenyewe. Pili, utakuwa na maneno mingi ya Mungu ndani yako. Tatu, wale watakusikiliza watafaidika vitu mingi, kwa sababu utakuwa na karibu Biblia 50%, 70% iko ndani yako. Sasa tunaenda kuangalia aina ya ujumbe wa pili, mahubiri ya pili au mafundisho ya pili. Mafundisho ya pili tunaenda kuona kwa Kiswahili iko inanisumbua, inaitwa thematic, sermon thematic, ujumbe wa kuchukua neno moja tu. Unachukua kaneno kamoja pa, na nataka kupatia mfano. Tunaweza kuchukua ujumbe, nataka kuongelea mtakatifu. Kwa hiyo neno naenda kufundisha neno mtakatifu. Kwa hiyo auchukue maneno mbili, unachukua neno moja. Na hii neno sasa unataka kuichambua, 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 kuichambua mpaka watu waielewe kwa undani, kwa uzaidi, kwa upana, kushoto, kulia, mbele na nyuma yake. Tuseme tuchukue neno mtakatifu. Neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kiyunani. Inaandikwa tu kama vile Swahili, eh? Inaandikwa sozo, S O Z Z O. Inaitwa sozo kwa lugha ya Kiyunani, Greek word, more Greek. Lakini maana yake kwa Kiingereza holy, kwa Kifaransa saint. Maana yake kwa Kiingereza, kwa Kifaransa séparé du péché et consacré pour Dieu. Nikisema mtu yuko saint, cet homme est saint, this man is holy. Huyu mtu yuko mtakatifu, ni mtu ametengwa na dhambi na amewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Sasa tunaweza sasa kuanza kuichambua hiyo neno. Kwa hiyo nasema leo mimi nataka kuongelea neno mtakatifu. Leo nataka kuongelea neno mwanafunzi. Leo nataka kuongelea neno Mkristo. Leo nataka kuongelea neno mtume. Leo nataka kuongelea upendo. Sasa unapoanza kuchambua neno hiyo inafanya watu wapanuke, wapanuke, waelewe. Sasa nianza kupatia mfano sasa. Kwa hivyo mtakatifu ni mtu au ni kitu kimejitenga na dhambi na kimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Nitakupatia mifano karibu tatu ndani ya Biblia. Sasa ukianza kujua kila neno na maana yake, unajua kuna vitu wengi watu wako wanafundisha lakini hawajue maana yake. Kwa hiyo na unapokosa kujua maana ya kitu kwa undani, kule mbele hautakuwa baraka. Nikupatia mfano kama neno hiyo tunaita kwa sasa watu wana adopt, adoption. Neno adoption inatokana na lugha ya Kiyunani, lakini si vile watu wako nafanya kwa dunia leo ndio maana yake kwa Biblia. Kwa adopt, Waisraeli alipokuwa anazaa mtoto anamtangaza kwamba amepata mtoto, na baada ya siku 8 wanampeleka hekaluni. Kama ni familia maskini kama ya Yesu wakaleta njiwa. Familia wastani walikuwa wanapeleka kondoo au mbuzi. Familia tajiri walikuwa wanapeleka ng'ombe. Lakini huyu mtoto mpaka atafikisha miaka 29 ni mtoto. Lakini siku atatimiza miaka 30 wanaandaa sherehe kubwa kumtangaza kutoka mtoto na kuwa mwana mtu.
Sasa ile kumtangaza kumtoa mtoto na kumfanya mwana, na kuanzia hiyo siku anaruhusiwa kuoa, anaruhusiwa kufanya kazi, anaruhusiwa kuongea mbele ya watu kama vile Yesu alipotimiza miaka 30. Hiyo siku ndio wanamtangaza kumtoa mtoto kuwa mwana, ndio kitu inaitwa adoption. Wanafanya sherehe kubwa, sio vile kwamba kwa adoption sababu unachukua mtoto wa mtu mwingine. Kama kwa Biblia ingekuwa hivyo, kwa hivyo Mungu alituadopt sisi, kwa hivyo angetuchukua sisi ni watoto wa mtu mwingine. Hapana, sisi hatuko watoto wa mtu mwingine, ni Mungu alituumba, aliumba baba yetu Adamu na Hawa, lakini shetani akadanganya wazazi wetu, kwa hiyo tukakuwa natumikishwa na shetani. Sasa Mungu alikuwa anatafuta kwa njia yote, wakati wote, vile tena achukue watoto wake, ni wake, si kwamba ni watoto wa mtu mwingine. Ndio maana ya adoption. Sasa kwa Biblia kila neno inahitaji kuijua maana yake kwa upana, kwa ukubwa, mbele, nyuma, kushoto, kulia. Ndio wakati utaanza kuitafsiri unageuka kuwa baraka, watu wanapata kugundua mambo mingi. Ndio nakupatia tu mfano ya neno mtakatifu. Neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kiyunani, wanaita sos. Maana yake kutengwa na, umetengwa na dhambi na umewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Mungu hawezi kutumika na mtu mwenyewe bado hajatengwa na dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Kwa kutaka kudili na Mwingereza lazima ujue Kiingereza. Kwa kutaka kudili na Mfaransa lazima ujue Kifaransa. Kwa kutaka kudili na Mswahili lazima ujue Kiswahili. Na kutaka kudili na Mungu, God is holy. Mungu ni mtakatifu. Na wakati wote maisha ya mtu haijakuwa separated na sin, na dhambi, maisha ya huyu mtu haiwezi kumtumikia Mungu. Na tumeiona kwa mifumo ya kisasa, watu wengi maisha yao haijatengwa na dhambi, lakini wanajiita watumishi wa Mungu. It is impossible. Ni watumishi wa kanisa. Kwa mtu kuwa mtumishi wa Mungu, kwanza lazima maisha ya huyu mtu ijitenge na dhambi kados. Nianze kuonesha mfano ndani ya Biblia. Ukisoma katika kitabu ya Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5, wakati Musa alikuwa anachunga kondoo ya baba mkwe wake Yetro, na alipofika katika mlima wa Mungu, Biblia inasema akaona mti unaungua, unawaka moto. Mti kuwaka moto haikumshtua, lakini kitu ilimshtua kwamba inawaka moto lakini majani haichomeke. Sasa why? Hii ni nini? Akasema anageuka kutaka kwenda kuangalia kujua aswa hii ni jambo ya aina kwamba moto inawaka kwa mti lakini majani yake haichomeke. Biblia inasema Musa alipogeuka kwenda kutaka kutazama, Mungu akaongea kati ya mti, akamwita Musa, Musa. Akamwambia usisogee hapa, mahali hapa ni mahali patakatifu. Kwa nini anazuiliwa? Kwa sababu yeye kuna maisha ya dhambi, maisha machafu. Na pale presence, mahali presence ya Mungu iko, presence all takatifu, imetengwa na dhambi. Na ndio nyumba ya Mungu ni nyumba ya takatifu, ni mahali imetengwa na dhambi. Kwa hiyo kabla hatujaanza kutumikia Mungu, hatujafikiri kuwa waimbaji, hatujafikiri kuwa wahubiri, hatujafikiri kuwa mitume, hatujafikiri kuwa manabii, hatujafikiri kuwa wanani. Kitu ya kwanza kwanza tulihitaji kufikiria vile maisha yetu inahitaji kujitenga na dhambi. Mungu akamwambia vua viatu. Kwa nini viatu? Viatu Waefeso 6:15 na Biblia inasema tuvae kwa miguu yetu viatu ya kutangaza habari njema. Kabla mtu hajaokoka, hajajua maneno ya Mungu, kwa miguu yake anavaa viatu ya kutangaza habari mbaya, wizi, usharati, uongo. Anatembea na maneno, iko anatembea na maneno ya kishetani. Lakini tukishamjua Mungu, tunaacha kutembea na maneno mabaya, tunatembea na maneno manini mazuri ya baraka, tunageuka kuwa harufu nzuri. Hata kama Mungu alitaka, alikuwa na nia ya Musa, Anataka kumtumia Musa, anataka kumpa mission. Lakini maisha ya Musa kabla hajakutana na Mungu ilikuwa na maisha, unajua aliua Mumisri alipokuwa Misri, kwa hiyo ni muuaji. Kwa hiyo alikuwa na vituko, ni mwanadamu, kwa sababu kilichozaliwa na mwili kinazaliwa na matendo ya mwili. Sasa Mungu anamuita, anataka kumsogelea na ile uchafu, anambia kwa vua viatu yako, kwa hiyo matendo yako ya zamani. Na ndio Wakorinto wa pili 5:17 Biblia inasema tunapokuwa ndani ya Kristo si tunageuka kuwa kiumbe kipya. Mambo ya zamani, uchafu wote unapita na kila kitu kinageuka kuwa kipya katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu anapotuita, nisikilize, neno mtakatifu ikiwa ni mtu, na ndio Paulo yuko anaandikia makanisa yote kwa watakatifu wa Efeso, watakatifu wa Korinto, watakatifu, yeyote amekombolewa na damu ya Yesu. Kuanzia hiyo siku maisha yake asubuhi, mchana, jioni, usiku inahitaji maisha ya kujitenga na dhambi. Na hii ni maamuzi ya mtu binafsi. Dhambi iko kwa mtu wote, wakati wote na dakika yote, lakini tu kwa sababu mimi ndio najua nimeitwa, mimi ndio najua kule Bwana ananitoa, naamua asubuhi napambana maisha yangu kujitenga na dhambi, mchana napambana maisha yangu kujitenga na dhambi, jioni napambana maisha yangu kujitenga na dhambi, na usiku napambana. Lakini kanisa ya leo inapambana kupata miracle peke yake. Kanisa ya leo inapambana kufanikiwa peke yake. La, ni mzuri tunaweza kufanikiwa, lakini tukiamua kuishi maisha ya dhambi, andiko itatokea kwetu. Yesu akasema itatupatia faida gani tupate kila kitu, tupate pesa, tupate wanawake, tupate mashamba, tupate makampuni, lakini siku ya mwisho roho yetu ipate kuangamia. Dhambi ndio inaua mwili. Yesu anasema tusiogope kitu kitaua mwili, lakini tuogope kitu kitaua mwili na roho. Sasa nende kupatia maana ya niko naangalia tu mtakatifu ni kadozi, mtu ametengwa na dhambi, na si mtu tu, hata sehemu inatengwa, imewekwa wakfu. Ukienda kusoma katika kitabu ya Danieli sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka kushuka chini, wakati Nebukadneza alikuwa mfalme katika taifa ya Babylon, Iran na Iraq, Biblia inasema alienda kupiga taifa ya Israeli, na alipoipiga taifa ya Israeli akaingia katika nyumba ya Mungu, na ndani ya nyumba ya Mungu vitu vyote vilikuwa ndani ya nyumba ya Mungu viliwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vitakatifu, vimetengwa na dhambi na vimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi. Kuna vitu vimetengwa na dhambi, vimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kuna watu wametengwa na dhambi, wamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hauwezi kuwekwa wakfu kwa kazi ya Mungu kama maisha yako haijakuwa separated by sin, haijatengwa na dhambi. Sasa Biblia inasema Nebukadneza akachukua vikombe vya dhahabu vyenye viliwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana, akavibeba katika nchi ya Babeli. Na muda wote alipovibeba viliwekwa tu, vililindwa. Alipokufa mwanaye Balshasar akapita kuwa mfalme katika taifa ya Babiloni. Na alipopita kuwa mfalme akaandaa sherehe kubwa, na walipokuwa wanakula, wanakunywa, wanafurahi, akaamrisha vikombe vya nyumba ya Bwana vile baba yake alivibeba viletwe. Na hiyo vikombe vilipoletwa, elewa hii vikombe vimetengwa na dhambi, lakini vimekuja kuletwa kwa shughuli ya dhambi. Wakamimina pombe, wakaanza kunywa, wanakunywa. Elewa ni kwa nchi ya kigeni, mahali hawajui Mungu. Biblia inasema wakiwa wanaendelea na kunywa na kufurahi, mkono ikatokea bila mwili, mkono peke yake inatokea.
Na mkono ilipotokea inaanza kuandika kwa ukuta, na mkono ilipoandika kwa ukuta inaandika tekele tekele mene palas. Biblia inasema mfalme akaghadhabika, wakaita waganga, wakaita wafumu, wakaita wale watu wote wa maarifa mingi kutaka kujua ni nini, lakini ilishindikana. Lakini kwa nini hii mkono imekuja? Kwa sababu mfalme mtoto wa Nebukadneza aliyekuwa mfalme anachukua vikombe vyenye viliwekwa wafu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo vikombe vilikuwa vitakatifu, na neno mtakatifu ni separated by sin and consecrated to God. Kuna watu walikuwa kabla ya kumtumikia Mungu, Mungu ametuita kwanza tujitenge na dhambi, kisha ndio tuweke wafu kwa ajili ya kazi yake, tuwe baraka. Lakini kando ya watu kuna vitu na kuna sehemu zenye zilikuwa natengwa wafu kwa ajili, vinatengwa na dhambi, kama mlima Horeb pale Musa Mungu alimtokea, ni sehemu ilikuwa inatengwa na dhambi, na hiyo sehemu imewekwa wafu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa vikombe huyu mtoto wa mfalme, vikombe huyu mtoto mfalme mtoto wa Nebukadneza alichukua yenye baba yake alipopiga Waisraeli, ilikuwa vikombe vilikuwa nafanya kazi kwa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo vilitengwa na dhambi. Sasa polipowekea pombe vinatumikishwa kwa shughuli ile haihitaji kutumika. Mkono wa Mungu ukatoka na ghadhabu ya Mungu ikajidhihirisha. Kwa hiyo inasema aina ya pili, tunasema kwa wale wako unaingia kuchelewa, tuko kwa aina ya pili ya mahubiri au ya mafundisho. Tulipita message ya kwanza tunaita tu ujumbe wa text, na nilitarajia kila mmoja kati yenu katikati ya wiki tangu Jumamosi, nilitarajia kila mtu anitumie ujumbe yake au nihubirie ya dakika 10, dakika 20, nitasikiliza yote, lakini iwe test, soma text fulani kisha unihubiri kwa audio, unitumie kwa message kwa nani yangu, usitume kwa group, unitume kwa simu yangu. Lakini tuko aina ya pili sasa ya mahubiri inaitwa sermon thematic. Kwa hiyo nachukua tu neno moja, ndio natia mfano, nachukua neno mtakatifu, au unachukua neno moja, unachukua neno moja upendo, au unachukua neno moja imani, au unachukua neno moja ubatizo, au unachukua neno moja mwanafunzi. Sasa unaanza kuipanua, kuipanua, kuipanua. Ndio nachukua tu mfano hapa, neno mtakatifu. Neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kiyunani, inaitwa sozo kwa Kiswahili kabisa, S O Z O. Maana yake hiyo ni Greek word, more Greek. Maana yake kwa Kiingereza, separated by sin and consecrated to God. Sorry, niko nakosea, mnisamee. Ni wokovu inaitwa sozo, mtakatifu inaitwa kadoz. Sorry, kadoz, kadoz inaitwa kadoz. Kadoz, it is meant separated by sin, consecrated to God. Séparé du péché et consacré pour Dieu. Sasa kama nataka sasa hiyo neno naanza kuipanua. Unaweza anza siku ya kwanza ukafundisha dakika 10, maneno ikaisha. Lakini unahitaji kutafuta sasa maandiko yote reference. Na ndio mtu anahitaji kuwa na Bible ya reference. Na uzuri kwa sasa dunia ya leo tuna masimu, unaweza kutafuta tu reference kirahisi. Unaenda kutafuta mahali pote mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndio nakupatia sehemu ya kwanza mtakatifu. Musa Mungu alipomtokea akamwambia usisogee mahali hapa, ni mahali patakatifu. Kwa hiyo mlima mahali Mungu alimtokea Horeb ni mlima ilitengwa na dhambi, ikawekwa wafu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikakupatia mfano vikombe vile vyenye vilikuwa natumika katika hekalu Jerusalem. Mfalme Nebukadneza alipopiga taifa ya Israeli akachukua vikombe viliwekwa wafu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Uko ndani ya elewa? Na alipovichukua, kwa hivyo havihitaji kutumika kwa shughuli vingine, inahitaji kutumika kwa shughuli ya Mungu. Lakini before itumike kwa shughuli ya Mungu, kwanza vinakuwa separated by sin. Na sisi ni vikombe, sisi ni vyombo, tumechaguliwa. Lakini kusudi tuwe baraka katika kazi ya Bwana, Kusudi tuweze kufanya kazi ya Mungu vizuri, first tunakuwa separated by sin. Second, ndio kisha tunakuwa consecrated to God kufanya ile kazi Mungu ameweza kufanya nini? Kutuitia. Naweza kupatia neno na nitataka katika kila ninapofundisha aina ya mahubiri, ningetaka kila mwanafunzi anitumie message, anihubiri. Isifike dakika 30, iwe dakika 20. Kwa sababu hatukuje kujaza watu vichwa, tunataka watu mafundisho practical. Unasikia, unaipitisha kwa matendo. Tuseme tuchukue neno ubatizo. Mama, nataka kufundisha neno ubatizo. Kitu ya kwanza nataka kutafuta hii neno inatokana na lugha gani, kusudi usiinterprete kitu vile Biblia haikuwa naiongelea. Neno ubatizo inatokana na neno Greek word, lugha ya Kiyunani. Wayunani wanaita ubatizo batizo. Maana yake ni kutupwa ndani ya, kutumbukizwa ndani ya, kuzamishwa ndani ya. Nikisema tunabatizwa inamaanisha natupwa ndani ya, natumbukizwa ndani ya, au nazamishwa ndani ya. Kisha nikishajua hivyo nasema, kwa hiyo wale watu wanawekewa maji kwa kichwa wabatizwe. Uko unanielewa? Kubatizwa ni kutupwa ndani ya, kutumbukizwa ndani ya, kuzamishwa ndani ya. Na ndio maana Yohana alienda kukaa kwa mto Yordani, kwa sababu lazima awazamishe watu ndani ya. Sasa ndani ya Biblia naenda kuchunguza, kuna aina ngapi ubatizo? Kwa sababu pia makanisa ya kiroho hapa ndio wanagongana, wanakosana, wanatofautiana. Lakini ukienda kusoma kwa Ibrania sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema na tufundishe watu mafundisho ya mabatizo, si ya ubatizo. Ndani ya Biblia hakuna ubatizo moja, lakini ndani ya Biblia kuna aina 5 ya ubatizo. Sasa nikianza kwa sasa, kama kuna aina 5 ya ubatizo, kwa hivyo watu wanazamishwa kwa aina 5: kutumbukizwa ndani ya, kuzamishwa ndani ya, kutupwa ndani ya. Sasa ukisoma Biblia, aina ya kwanza ya ubatizo, wakati watu walikuwa naenda kubatizwa kwa Yohana, Waisraeli walikuwa nasubiri Mesia, wakakuwa nafikiri Yohana ndio yeye. Yohana akasema hapana, katika Luka 3 na Mathayo 3 anasema mimi nawabatiza kwa maji. Kwa hiyo anawazamisha watu ndani ya maji, na ndio alienda kwa mto Yordani, anawazamisha watu ndani ya maji. Lakini anasema anayekuja nyuma yangu siwezi kuvua kamba ya viatu yake. Kwa hiyo injili ya Yesu ilikuwa na nguvu kushinda injili ya Yohana. Ndio maana ya viatu, kwa sababu Efeso 6:13 na 5 kutangaza habari njema. Anasema yeye atawabatiza kwa Roho. Kwa hiyo ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho, watu kuzamishwa ndani ya Roho na moto. Ubatizo wa tatu kuzamisha watu ndani ya moto. Lakini anayebatiza watu kwa maji ni Yesu Kristo. Lakini anayebatiza watu kwa maji ni Yohana Mbatizaji. Anayebatiza watu kwa Roho ni Yesu Kristo. Na anayebatiza watu kwa moto ni Yesu Kristo pia. Lakini ubatizo wa nne, ukienda kusoma Wagalatia 3:27 29, Paul anawaambia Wagalatia, anasema sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo. La hiyo shida. Paulo kwa sasa sote tuliobatizwa katika, ukisema tu neno kubatizwa ni kutupwa ndani ya, kutumbukizwa ndani ya, kuzamishwa ndani ya. Kwa hivyo kwa lugha nyingine Paulo kwa sasa sisi wote tuliozamishwa ndani ya Kristo, sio kuzamishwa ndani ya maji. Kwa hiyo ubatizo wa nne ni ubatizo kwa jina la Yesu. Sasa sote tuliozamishwa ndani ya Kristo tumemvaa Kristo. Na Biblia inasema kama tumemvaa Kristo, hakuna Myahudi tena, hakuna Myunani, Hakuna mtu aliye mtumwa, hakuna mtu aliye huru. Sisi sote tunakuwa mtu mmoja, tunakuwa Mkristo. Na Biblia inasema kama tunakuwa mtu mmoja, sote tunakuwa uzao wa Ibrahimu na warithi ya mambo yote. Hiyo ni ubatizo wa nne. Ubatizo wa tano, Yesu alipotaka kufa kupitia mateso, akawaambia wanafunzi wake, kuna ubatizo nataka kubatizwa kwa sasa. Yenye wanafunzi wake wakamwambia, hata sisi tuko tayari. Akamwambia, kwa sasa hamwezi, lakini kule baadaye mbele nanyi mtabatizwa. Hiyo ubatizo ni ubatizo wa mateso. Anayebatiza watu kwa Yesu, anayemzamisha watu ndani ya Yesu ni Roho Mtakatifu, anatuzamisha ndani ya Yesu. Na anayetubatiza kwa mateso ni Shetani. Sasa kwa hiyo kuna aina tano ya ubatizo. Mkristo sasa Mkristo anapitia aina nne ya ubatizo na mpagani anapitia aina moja ya ubatizo. Mkristo akiokoka anabatizwa kwa maji, na utasoma ukisoma Yohana 4:1 mpaka 2, Biblia inasema Yesu na yeye alipoanza kuhubiri akabatiza watu wengi, lakini mstari wa pili nakataa. Sasa Yesu mwenyewe hakubatiza mtu kwa maji, kwa sababu sio ubatizo wake, ni wanafunzi wake walikuwa wanabatiza watu kwa maji. Sasa Yohana ni mtumishi wa Mungu, mitume ni watumishi wa Mungu. Unakuta Filipo naye anambatiza Mwethiopia, ni mtumishi wa Mungu. Ubatizo wa maji ni ubatizo ya watumishi wa Mungu. Na wakati Yohana alikuwa anabatiza watu kwa maji, haikuwa hatujue alibatiza kwa jina gani. Na Biblia inasema tusiongeze wala tusipunguze. Wakati pia wanafunzi wa Yesu walikuwa wanabatiza, hatujue ni kwa jina gani walikuwa wanatumbukiza watu ndani ya maji. Lakini Yesu alipokufa na kufufuka, alipotokea wanafunzi wake katika Mathayo 28:19 mpaka 20, akawaambia, enendeni duniani kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Neno mwanafunzi inatokana na lugha ya Kiyunani, Greek word, inaitwa disciple. Waingereza wanaita disciple na Wafaransa wanaita disciple. Ni kusema kwa Kiswahili mtu anaiga tabia ya mtu mwingine. Sasa enendeni Marekani, Ulaya, Asia, Afrika, dunia kote, muwabadilishe watu wote tabia zao, wachukue tabia yangu. Yesu hakutuma watu kuja kwenda kufanya watu duniani wa Kristo. Hata Yesu hakuacha Mkristo duniani. Yesu alituma wanafunzi wake wende kufanya watu wengine kuwa wanafunzi. Hawezi kuwa Mkristo kabla hujakuwa mwanafunzi. It is impossible. Hasa ndio akawaambia mukawabatize kwa jina ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio siku ubatizo ya maji ilipata jina. Watu wanatumbukizwa ndani ya maji kwa jina ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini watu hawatumbukizwe ndani ya maji kwa jina ya Yesu. No. Sasa ubatizo wa maji ni ubatizo wa watumishi wa Mungu. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu, siku Yesu alifufuka, hiyo hiyo siku alipokeza wanafunzi Roho Mtakatifu. Yohana sura 20 mstari wa 19 mpaka 22. Sasa akawatokea wakiwa kwa hofu, akawaambia amani iwe kwenu. Na baada ya kusema akawavuvia. Hii si kazi ya wahubiri. Mhubiri aweze kupokeza mtu roho. Hii ni kazi ya Yesu. Yesu ndio anapokeza mtu roho. Yesu ndio anabatiza mtu roho. Yesu ndio anajaza na mtu na roho. Akawavuvia na akawaambia, haikuwa mchezo kama ile wahubiri ule. Ambia pokeeni Roho Mtakatifu. Wanafunzi hawakupokea Roho Mtakatifu siku ya Pentecost. Hapana. Siku Yesu alifufuka, hiyo hiyo siku jioni wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu. Yesu alipanda mbinguni, tayari wanafunzi wana Roho Mtakatifu. Lakini walipopokea kukuwa ishara ya kuonesha kwamba wamepokea, hawakusema lugha, hawakutetemeka. Kwa nini? Kwa sababu hawajabatizwa kwa kuzamishwa.
Siku ya Pentekoste wanafunzi hawakuwa wanapokea Roho, lakini wanafunzi walikuwa nazamishwa ndani ya Roho. Na wakati mtu anazamisha sasa ndio ya Roho, ndio mtu anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na ndio kunakuwa ishara inaonekana kwa macho. Mtu anasema kwa lugha, mtu anajazwa, kwa sababu kuna power inaingia ndani ya mtu. Sio power ya Marekani, sio power ya Ulaya, lakini ni power ya mbinguni. Sasa ni Yesu anatubatiza sisi ndani ya Roho Mtakatifu. Hiyo si kazi ya mhubiri, isipokuwa kwa mtu kubatizwa kwa Roho. Kama umewahi kuokoka, umetubu na hujawahi kusema lugha, haujawahi kutetemeka, usijali, una Roho Mtakatifu ndani yako na una matunda ya Roho. Lakini hauhitaji kukwamia hapo, unahitaji kwenda viwango ya juu. Enda kiwango ya pili, ubatizwe na ujazwe, kwa sababu utapobatizwa ndio utapata power. Ni nguvu ya Mungu peke yake ina uwezo ya kushinda nguvu ya shetani. Sasa tuna watumishi wengi wa Mungu wana Roho Mtakatifu, lakini hawana nguvu ya Mungu. Na unapokosa nguvu ya Mungu, hauwezi, kazi ya Mungu utafanya haitakuwa na matokeo mazuri. Kusudi upate matokeo mazuri, wagonjwa wapone, viwete watembee, watu waone kupitia maneno. Paulo anasema injili yetu haikuwa tu ya maneno, lakini ilikuwa na power. Na ndio maana vipofu walikuwa wanaona, wabubu wanaongea, viwete wanatembea. Sasa ubatizo wa moto, Yesu anasema nitawabatiza kwa maji. Yohana anasema atawabatiza kwa maji, kwa Roho na moto. Siku ya mwisho Yesu atapokuja hapa duniani kwa kuhukumu, atachukua wapagani wote, atawazamisha ndani ya moto, atawabatiza. Wakristo wale waliokoka anawazamisha ndani ya Roho. Wapagani wale walikataa kuokoka anawazamisha ndani ya moto. Na nikazie kitu fulani, ubatizo yote inafanyika mara moja. Vile mtu anazamishwa mara moja ndani ya maji, hivyo hivyo ndio mtu anazamishwa mara moja ndani ya Roho. Hivyo hivyo ndio mtu mara moja siku ya mwisho Yesu atawazamisha wapagani wote ndani ya moto. Ubatizo kwa jina la Yesu. Hiyo wandugu yetu zaidi wa Faransa wanajua kuna makanisa ya Assemblée des Saints inabatiza watu kwa jina ya Yesu. Ni kitu kutokuelewa. Ubatizo ile Petro akwambia tubuni na mbatizo kwa jina ya Yesu, watubu kisha Roho Mtakatifu awazamishe ndani ya Yesu. Na ukisoma kwa Biblia mahali pote watu walikuwa wanabatizwa kwa Roho au kubatizwa kwa jina, hawakuwa wanapelekwa kwa maji. Soma katika kitabu ya Matendo ya Mitume, kanisa ya Samaria, utaona wanabatizwa kwa jina la Yesu, wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu wakiwa ndani ya kanisa, si wakienda kwa maji. Hapana. Roho Mtakatifu anatuzamisha ndani ya Kristo, na sio tena sisi tunaonekana, ni Kristo anaonekana. Kuna tofauti ya kupokea Roho na kubatizwa Roho. Kuna tofauti ya kupokea Yesu Kristo kuwa ndani ya maisha yako, ni Yesu yuko ndani yako, na kuna tofauti ya kuwa ndani ya Yesu. Nikiwa nimepokea Yesu, mimi ndio naonekana, Yesu yuko huku ndani. Ni rahisi mapepo ikuvamie, ni rahisi wachawi wakupige, ni rahisi ushughuli. Ndio unakutaka mtu ameokoka lakini tena mapepo yanamvamia. Unakuta mtu anaokoka wachawi wamvamia. Elewa, ni mtu amepokea Yesu lakini hajabatizwa, hajazamishwa ndani ya Yesu. Mtu amezamishwa ndani ya Yesu, mtu amezamishwa ndani ya Roho, wachawi waweze kumroga, mapepo yaweze kumshika. Kwa sababu kabla imfikie, imfikie kwanza Roho Mtakatifu. Kabla imfikie, imfikie kwanza Yesu. Sasa ubatizo wa tano, ubatizo wa mateso. Yesu wanafunzi wakamwambia tuko tayari. Yesu akamwambia kule mbele, na utakuta mitume wote wa Yesu 11, 12, wote kila mmoja kwa maisha yake alipitia wakati fulani, lakini nakuwa mateso ya muda yenyewe, unaomba, unafunga, unakesha, haitoke. Unafunga, unaombewa, unaikiwa mikono, iko pale kwa mwezi mmoja, kwa miezi 6, kwa mwaka moja, 2. Kwa sababu Yesu alipitia mateso, ile akaipitia, alienda kuomba ipite, Ikashindikana kitu, baba akasema tu, akaomba basi unitie nguvu wakati tapitie problem. Na kwa maisha yetu hii tumeitiwa kutumikia Mungu. Upendo usipende, kuna wakati utapitia ubatizo wa mateso. Unafunga, unaomba, unaogopa Mungu, unatoa fungu ya 10, unapatikana kwa mambo yote ya Mungu, lakini mambo yote inakataa. Kila kitu kinakataa. Na kwa nini Mungu anaruhusu haya mambo? Aliruhusu kwa maisha. Kama Yesu asingepitia mateso yote, Yesu asingepata jina kubwa kupita majina yote. Na mtu atengenezwe na raha, mtu anatengenezwa na mateso. Na mtumishi wote wa Mungu mwenyewe atatengenezwa, atachongwa chongwa, aweze kuwa baraka kwa watu wa Mungu. Lakini akishatengenezwa na pitie na pitie na pitie na pitie, sasa anageuka kuwa baraka sana, anakuwa mfano, anakuwa kielelezo, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa injili. Hiyo Paulo anasema mimi mwenyewe ni barua. Unakuwa barua, wanakuona. Nimefungwa mara mbili kwa injili. Nimelala shimo la tewa miezi 2 kwa sababu ya injili Kenya. Nimefungwa Beni mwezi mzima kwa sababu ya injili. Nimewekewa sumu mara 3 kwa sababu ya injili. Nimepitia mambo mingi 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 mingi. Nimevunjiwa kanisa 3 kwa mambo ya injili. Tumepitia mambo mingi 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 mingi. Sasa mtu atengenezwe na mambo mazuri, mtu anatengenezwa na mambo mabaya. Na hiyo mabaya usiichukulie, ukiichukulia kwa ubaya inakuwa somo mbaya na inakuharibu, na hata utumishi yako inaharibika, na utaanza kupenda pia kufanyia watu wengine vile. Lakini wakati Mungu yuko na ruhusu yale ikuwe kusudi iwe mafundisho kwako, na uchukulie upande positive. Angalia mambo yote Yusufu alipitia, ubatizo yenye alibatizwa ndani ya shimo ya birika, kwa nyumba ya Potifari, kwa jela, anafunga, anaomba, inakataa. Lakini siku ya baadaye atokee kule mbele akuwe baraka na msaada kwa ndugu zake. Sasa hiyo ndio aina ya mafundisho ya pili, inaitwa mafundisho thematic. Nachukua tu neno moja, niko nawapatia tu mfano juu juu. Nachukua kaneno kamoja ndani ya Biblia, na sasa nataka kuongelea upendo. Naanza kuambia upendo maana yake nini, kisha naongea aina nne ya upendo: love agape, love tema, love phileo, love eros. Naichambua sasa, unaanza kuingia sasa. Ukiwa hivyo unaanza kuichambua, kwa utahitaji kutafuta maandiko reference. Ninapochukua neno moja, kitu ya kwanza lazima kwa nijue hii neno inatokana na lugha gani. Hiyo ni pointi ya kwanza. Namba 2, hii neno inamaanisha nini? Nikishajua maana yake ndio itanipatia sasa nitafute reference. Kama vile kwa kuambia kitu sana yenye watu niko kwambia nakuwa na mistake ni neno ile adoption. Kwa adopt kwa Bible si kuchukua mtoto wa mtu mwingine, ni mtoto yako anapofikisha miaka 30 ndio walikuwa wanaandaa sherehe kubwa, unamtoa kuwa mtoto, mnamtangaza kuwa mwana. Na sisi Mungu ametuadopt tulipokuwa watoto, shetani alitutumia. Tulipofika tunaamua kwa mzaliwa mara ya pili, tunageuka kuwa wana. Si kwamba sisi ni watoto wa shetani, hapana, ni watoto wa Mungu, lakini shetani alitutumia kwa muda. Ndio maana ya kuadopt kwa Bible. Sasa kama utaelewa utaanza kujua inahitaji mshirika adopt. Kama uzae na mke wako, una Biblia inakuruhusu kuadopt, kuchukua mtoto, haiko kwa Biblia, haiko. Hiyo sio maana ya kuadopt kwa Bible. Lazima ujue neno inataka kufundisha inatokana na lugha gani. Namba 2, maana yake nini? Sasa naanza kuichambua, nachukua reference. Siku ya kwanza unaweza ongea dakika 10, dakika 5. Siku ya pili unaweza ongea dakika 50. Kisha baadaye nageuka semina, unaanza kuiongelea kwa siku mingi, na wale wanakusikia wanabarikiwa, wanafunguliwa, wanapanuka. Lakini pia wewe mwenyewe utajikuta unakuwa na maneno mengi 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 ya Mungu ndani yako.
Na unakuwa baraka na kisima, unakuwa hata bibliothèque. Kila mtu anapokusikia sasa, hapana, huyu mtu anaendaka very very deep. Sasa kwa hiyo mafundisho ya kwanza ni kuchukua text mzima, barua mzima ile iliandikwa pale. Lakini mafundisho aina ya pili ya mahubiri, nachukua neno moja. Sasa hiyo ya text mzima inaitwa sermon textual, lakini hii ya kaneno kamoja inaitwa sermon thematic. Nachukua tu ka point kamoja pa na kanyakua. Mimi nataka kuongelea kitu fulani, mimi nataka kuongelea jambo fulani, kama mimi nataka kuongelea kuhusu roho. Najua makanisa ya kiroho ni nadra sana ifundishe kuhusu roho, na mara mingi napouliza, na ndio maana kila kitu sisi tunasema ni roho wa Mungu, ni roho wa Mungu anasema. Lakini ukianza kumuuliza sasa, roho ni nani? Roho kwanza ni nani? Roho ni mtu asiye na mwili na damu na mifupa. Na kama ni mtu asiye na mwili na damu na mifupa, kwa hiyo mambo ya kiroho haihitaji vitu yote ya kuonekana, ni vitu ya imani. Ikisha kuwa tu vitu ya kuonekana, si vitu ya kiroho, inakuwa vitu ya kimwili. Sasa tunasema roho ni nani? Roho Mungu ni roho, lakini ni Mungu peke yake roho? Hapana. Malaika ni roho, lakini malaika peke yake ni roho? Hapana. Shetani ni roho, na shetani peke yake ni roho? Hapana. Mapepo ni roho, ni viumbe vyenye haviwezi kuonekana na macho ya binadamu. Na ndio maana hiyo filamu yote ni ya uongo, ya maneno ya Mungu yote ni ya uongo, kwa sababu tunapoongelea vitu ya kiroho, mambo ya kiroho inaamuliwa kiroho. Na ndio maana shetani hana mapembe. Azo ni spirit, roho haina mapembe. Lakini tukasema roho inaweza kuvaa mwili kwa shughuli maalum. Wakati Balaamu anataka kwenda kulaani wana wa Israeli. Sasa tutaenda kuona aina ya tatu ya mahubiri, nitajaribu kugusa kidogo. Tunasema aina ya tatu ya mahubiri, tunaona mahubiri sermon typology, mahubiri ya kufananishwa kitu. Tutajaribu kusoma hii andiko na tusomea, jaribu kuisoma kitabu ya Kutoka, typology, mahubiri ya kufananisha, kitabu ya Kutoka sura ya tatu mstari wa 7 mpaka wa 10. Exodus chapter 3, 7 to 10. Exodus chapitre 3 verset 7 à 10. Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimeyasikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana ninayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, na niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijao maziwa na asali, hata mahali pa Wakanani na Mhiti, Mwaroni na Mperizi na Mhevi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wameyatesa. Haya basi, ninakutuma sasa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Tunasema mafundisho typologic ya kufananisha ni mafundisho ya aina gani? Mungu anamtokea Musa, na alipomtokea Musa, sababu ni kwamba wana wa Israeli walikuwa Misri, na walipoenda Misri, wakati Musa alikuwa, walipokelewa na mbwembwe na furaha, kwa sababu Yusufu alikuwa waziri mkuu. Na huyo Farao aliyekuwa anajua Musa, Yusufu, muda wote alikuwa hai, Waisraeli katika nchi ya Misri walikuwa wanaishi kitalii, Waliamua, waliuliza mtakaa wapi, wakachagua mahali wanataka Goshen. Mtafanya nini? Wakachagua vitu wanataka. Kwa hiyo waliingia na heshima na nguvu zote. Lakini Yusufu alipokufa na Farao yule aliyekuwa anajua Yusufu alipokufa, mchezo ukabadilika. Farao mwingine akawageuza kutoka kuwa watu wa heshima na kuwafanya kuwa watumwa kwa miaka 450. Na mateso, hakuna mtu anazoea mateso na usikubaliane na mateso. Walitafuta usaidizi Ethiopia, ilishindikana. Walitafuta usaidizi Babylon, ilishindikana, kwa sababu kwa wakati aliyekuwa super power ilikuwa Farao. Na usaidizi ulipokosa kwa watu, njo wakamlilia Mungu, na kilio chao kikafika mpaka mbinguni, na Mungu akasikia kilio chao. Ndio Mungu akamtokea Musa, akamwambia, nimesikia kilio cha wana wangu, mateso wanaopitia kwa mikono ya Farao katika nchi ya Misri, kwa mikono ya wanyapara. Sasa nimekutuma wende kuwaokoa, kuwatoa katika mikono ya Farao na wapeleke katika nchi imejaa asali na maziwa. Biblia inasema hivi, Agano la Kale ni picha au kivuli ya Agano Jipya. Hivyo ndio ilifanyika zamani. Na ukifundisha hivyo tu, uko unafundisha historia ya Biblia spiritual, haitawabadilisha watu kwa kitu chochote. Sasa nataka kuchukua hii mfano ya Agano la Kale tuigeuze sasa kihalisia katika Agano Jipya. Kihalisia hapa kwa hiyo tunataka kuongelea Musa ni nani katika Agano Jipya kihalisia. Kihalisia hapa Misri ni nini katika Agano Jipya? Kihalisia hapa Farao ni nani katika Agano Jipya? Kihalisia hao wanyampara wakurugenzi wakuu wale walikuwa wanasimamia wa Israeli kuwatesa ni kina nani? Na Waisraeli wakiwa watumwa Misri ni kina nani? Kisha tuwazumia Kanana kule walipewa ni kina nini? Na hiyo asali na maziwa walitumwa kula kule ni nini? Ndio inaitwa Simon Typologic, mafundisho ya kufananisha, kuchukua vitu ya Agano la Kale kuipeleka kwa Agano Jipya, kuitoa kwa picha na kuipeleka kuwa uhalisia, ukweli ilikuwa ni nini. Farao ni picha ya shetani, na ndio maana utawala wa Farao wa Misri ilikuwa inawakilishwa na nyoka anaitwa kobra. Nyoka ndio inawakilisha shetani, kwa hiyo ni picha ya shetani. Misri ni picha ya dunia, na ndio utakuta kabla ya mtu wote kutumikia Mungu kwanza alipita Misri. Ibrahimu alienda Misri, Musa alienda Misri, Yesu alienda Misri, wote na sote hawa kabla ya kuokoka kuanza kufanya kazi ya Mungu tulikuwa Misri, tulikuwa duniani tukitumikia shetani, Farao, kwa ulevi, kwa ndombolo. Mimi nilikuwa napiga muziki ya dunia tukiwa kuanzia miaka 10 mpaka 15 tunacheza muziki ya dunia. Tulikuwa na bendi ya muziki inaitwa Casque Bleu. Wakurugenzi wale wa nyampara ni picha ya mapepo yenyewe ina control life yetu kabla ya kumjua Mungu. Na mtu anapokuwa na shida, kwanza aanze kukimbilia Mungu, anakimbilia watu wanaonekana. Na Biblia inasema alaaniwe mtu anayemtegemea mtu. Na inaposhindikana kupata jibu kwa watu, ndio mara mingi watu sasa umuona Mungu. Na walipomlilia Mungu, uzuri wa Mungu tu, hata kama ulimtoroka miaka 100, hata kama miaka 50, ukimlilia, kwa sababu ni Mungu wa rehema na Mungu wa huruma na Mungu wa upendo, anakusikia. Na walipomlilia Mungu akamtuma Musa. Musa ni picha ya Yesu Kristo. Musa alikuwa kuwakomboa watu kimwili, lakini Yesu akakuja kutukomboa kiroho, kiuzima ya mtu. Na Mungu alipokuja kuwatoa kwa mateso, kuwaokoa, hakutaka watoke kwa mateso kisha waende kuishi kwengine mateso. Akamwambia, nimewatoa, nimeona mateso. Na kuna watu wale wa kwa shetani wanateswa, anatafuta hela yote inaishia kwa pombe, Anatafuta hela yote inaishia kwa wanawake, wanaume. Hana chochote, ni mtumwa, anatumikishwa. Na wakati anatumikishwa, mbingu inataka kumsave, kumwokoa, inamtuma Yesu. Na Yesu anapokuja kutuokoa, hatuache njiani, iko anatupeleka Kanana. Kanana si mbinguni. Kanana ni kufika destination ya baraka yako hapa duniani. Mbingu iko pale na Kanana iko pale. Kila mtu, kuna mtu destination ya baraka yake hapa duniani ni kwa sababu atakuwa mchungaji awe na kanisa. Kuna mtu the Kanana yake, destination ya baraka yake atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Kanana ya mtu mwingine atakuwa mwajiriwa mkubwa. Lazima ujue destination ya life yako. Lakini tunapoenda katika destination yetu kule kwa baraka yetu Mungu alituwekea, makosa iko moja. Mungu akuwekea wana wa Israeli Misri, akuwekea wana wa Israeli Kanana, kwamba aliweka Kanana ng'ombe na mizinga ya nyuki. Hapana. Ambia mwende, niwapatia nchi yenye imejaa asali na maziwa. Kwa hivyo jukumu ya Mungu ilikuwa Waisraeli watapofika Kanana awatolee asali na maziwa. Lakini uelewe, asali haiwezi kupatikana bila mizinga ya nyuki. Elewa, maziwa haiwezi kupatikana bila ng'ombe. Kwa hiyo jukumu ya Mungu ilikuwa ni kutoa asali na maziwa, na jukumu ya wana wa Israeli wanapofika kule kwa waende na ng'ombe na watengeneze mizinga ya nyuki. Na Mungu ameongea na sisi mambo mengi, atatuinua, tutakuwa na makanisa kubwa, lakini Mungu anataka tufanye kazi. Ukifanya shughuli kama Mungu anataka utakuwa pasta mkubwa, anataka kazi ya pasta ya kwanza kutafuta kondoo yake wenyewe, na kama hutajitafutia kondoo, Mungu hatakutafutia kondoo. It is impossible. Kazi ya pili ya pasta kulisha kondoo. Kazi ya tatu ya pasta kuchunga kondoo. Kazi ya pasta ile kuongoza kondoo. Kama Mungu anasema utakuwa tajiri mkubwa sana, lakini kama ufanye biashara yote hata ndogo ndogo, usitarajie kwenda mahali popote, usitarajie. Mungu anatuandalia asali na maziwa kwa destination yetu, lakini ni jukumu ya mtu kubeba ng'ombe na kutengeneza mizinga ya nyuki. Na ndio Musa, Farao alipotaka kukataa kubaki na nyama, ambia watu mwende mtumikie Mungu, lakini nyama zenu, ng'ombe zenu, kondoo hazitenafaa. Musa akasema no, hautabaki hata na kwato moja, kwa sababu sisi hatukuahidiwa nyama kule tunaenda, tumeahidiwa asali na maziwa. Sasa kama hatutaenda na ng'ombe zetu, kwa hivyo asali yetu ile maziwa hatutaipata. Na watu wengi kisha kuokoka wanatarajia kila kitu miracle. Pesa ya kulipa shule miracle, pesa ya kulipa nyumba miracle, pesa ya kula miracle. No, Mungu anataka tuende na ng'ombe zetu. Mungu anataka tujenge mizinga yetu yenye itatoa asali. Sasa hiyo ndio inaitwa mafundisho typical. Inafananishwa. Na usifananishe vitu havifanani. Nikupatie mfano wengine. Yusufu ni picha ya Yesu Kristo. Yakobo alizaa watoto 12, lakini mtoto yake aliyempenda kupita watoto wote jina yake Yusufu. Na Mungu baba yetu ana watoto wengi, lakini mtoto mwenye Mungu alipenda kupita watoto wetu, Mungu Yesu akiwa hapa duniani, mbingu ilikuwa sasa, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye kupita wanangu wote. Hiyo ni picha ya kwanza. Picha ya pili, Yusufu kwa sababu baba yake alimpenda Yusufu, Yakobo akamtengenezea mwanawe nguo ya mavazi ya rangi rangi, kanzu ya rangi rangi nzuri yenye ndugu yake walimsikilia wivu. Na Yesu kwa sababu mbingu ilimpenda, Mungu akamtengenezea vazi isiyo na mshono. Yenye siku aliuawa makuhani na Mafarisayo, kila mtu tuipigie kura, waliogopa kuichana kwa sababu ni original. Picha ya tatu ya Yusufu, Yusufu kutokana na kipaji yake, ndugu zake walimchukia, vipaji yake ya kutafsiri ndoto na kuota ndoto. Na Yesu kutokana na vipaji yake, ndugu zake walimchukia. Number 4, aliyemuuza Yusufu ni Yuda, na aliyemuuza Yesu ni Yuda. Nakwambia leo hapa. Sasa nataka kuambia, sasa tumefika aina ya tatu ya mafundisho. Aina ya kwanza ya mafundisho ni message, text mzima, soma polepole, uanze kuichambua moja baada ya nyingine.
Ufundishe kanisa na watu watabarikiwa. Na ndio maana mtu wa Mungu anahitaji kuwa rafiki wa Biblia, muda wa kusoma mingi. Namba 2, aina ya pili ya mafundisho tunaita sermon ya kwanza tunaita sermon textual, sermon ya pili tunaita sermon thematic. Chukua neno moja uanze kutaka kuichambua pole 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 pole. Na aina ya tatu ya mafundisho tunaita sermon typologic, ya mifano, agano, picha, kivuli. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.